Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi wewe mtu ambaye umenipa mamlaka makubwa kinoma noma. Mimi naitwa Bob Jelly Classic, the Shytown finest. On my Instagram natumia Bob Jelly Classic. Asante kwa mtu ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel hii, kwa sababu ndo sehemu sahihi ya kuweza kupata update na stories zote kale ambazo zina trend kibongo bongo, lakini pia nje ya bongo. Leo kupitia Mwendokasi TV nataka nikusogezee maajabu manne ambayo Diamond Platnumz aliyafanya kwenye show yake huko Kahama mkoani Shinyanga. Kama ambavyo tunafahamu, tarehe 5 ya mwezi wa 6 ya mwaka huu 2019, Diamond Platnumz alifanya bonge moja ya show kuwahi kutokea huko Kahama mkoani Shinyanga. Lakini tu leo nataka nikusogezea haya maajabu ambayo Diamond Platnumz aliweza kuyafanya. Pengine haya ni maajabu, lakini pia ni ubunifu mkubwa kinoma noma ambao aliweza kufanya, ambao kwa namna moja ama nyingine ulipelekea kuwa inspiration kwa watu wengine kwa kuanza kumwangalia, oh my god, huyu jamaa vipi? Vitu ambavyo alikuwa anavifanya. Jambo la kwanza ni kupanda stage na nyoka. Of course ilikuwa ni surprise kubwa sana kwa wakazi wa Kahama, lakini pia kwa Watanzania wote ambao walibahatika kuona show ya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz alipanda na nyoka on stage, na kwa namna ambavyo nafahamu mimi na kwa namna ambavyo watu wengi wanafahamu, alipanda na huyu nyoka aina ya koboko. Ni nyoka ambao ni wakali sana, ni nyoka ambao wanaogopwa na watu wengi sana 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 sana, na watu ambao walipanda nao stage wakiwa na nyoka, hao watu wanaitwa wagoyangi kwa lugha ya huko, ama kwa lugha ambayo wanaitumia wao ni wagoyangi ambao walipanda na huyu nyoka. Kwa kweli watu wa Kahama waliweza kushangaa sana, kwa sababu haikuwa kawaida wala haikuwa jambo ambalo walikuwa wanalitegemea kwamba Diamond Platnumz pengine anaweza akapanda na nyoka on stage. Na hii ilitokea wakati ana perform nyimbo yake ya Salome, ndivyo alivyopanda na nyoka. Na nyoka huyo vile ambavyo alikuwa anachezewa na hawa watu, inaonyesha ni kiasi gani ni ubunifu mkubwa sana ambao ulikuwa umejitokeza pale, kwa sababu nyoka alikuwa, yani jamaa alikuwa anataka kumeza yule nyoka, si umeelewa? Lakini pia nyoka alikuwa anachezewa vizuri, yani kana kwamba hana meno. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo fulani hivi ambalo ni la kushangaza, lakini ilikuwa ni surprise kwa wakazi wa Kahama na watu wengine ambao walibahatika kuona hiyo show. Kwetu sisi tunaliweka kwenu pia, ama tunalileta kwenu pia, kuonesha ni kwa namna gani ubunifu unaweza ukafanywa na wasanii, na wasanii wetu tukaendelea kuwa support kutokana na ubunifu ambao wanaofanya. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza, ama ni ajabu la kwanza ambalo alilifanya Diamond Platnumz. Jambo la pili ambalo Diamond Platnumz pia aliweza kulifanya kwenye show yake ya Kahama, ambapo kwetu sisi tunaliripoti kama ni ajabu, lakini pia ni jambo fulani ambalo ni ubunifu mkubwa kama ambavyo nimekuambia hapo mwanzo, ni Diamond Platnumz kupanda on stage na boda boda. Of course pia ilikuwa ni issue fulani hivi ambayo iliwashangaza kinoma watu wa Kahama na wakazi wengine ambao walitazama show ya Diamond Platnumz kupitia Wasafi TV, lakini pia watu ambao walifuatilia kupitia Mwendokasi TV waliweza kuona kila ambacho kilitokea. Kwa kweli ulikuwa ni ubunifu ambao watu hawakuweza kutarajia kama Diamond Platnumz anaweza kufanya, kwa sababu alipanda on stage and then boda boda wakawepo pale on stage na wakaanza kuungurumisha kinoma noma kama ambavyo unawatazama sasa hivi. Na hii yote ni kwa sababu tu Diamond Platnumz aliamua kufanya utofauti mkubwa sana kwenye show yake hii, kwa sababu ukiangalia show yake hii alikuwa anasema one man and one mic. Sasa kama yuko peke yake na mic yake, basi aliamua kuweka njonjo ama kuleta ubunifu ambao utawashangaza na kuwafurahisha zaidi watu ambao watakuwa wanamtazama bodaboda hao. Na kitu tu ambacho ningeweza kukwambia, bodaboda hao walipopanda on stage waliweza kuonesha kila mmoja ufundi wake wa kucheza na pikipiki almaarufu kama bodaboda. Kila mmoja alijaribu kutumia mbinu ambazo zingeweza kuwafanya watu waliokuwa wanamtazama kuweza kufurahia zaidi, na ndivyo ambavyo ilifanyika pia. Hemu watazame kidogo, halafu uone vile ambavyo bodaboda hawa waliweza kuleta maajabu kwenye show hii ya Diamond Platnumz.
La tatu ambalo Diamond Platnumz pia aliwashangaza wanakahama na watu wote ambao walitazama show hiyo ni kupanda stage na bi harusi. Of course ilikuwa ni jambo fulani hivi ambalo pia lilikuwa linafurahisha kinoma, kwa sababu Diamond Platnumz alipanda na bi harusi. Watu wakaanza kujiuliza na watu wakaanza kukodoa macho kweli kweli, wakijiuliza huyu ni Tanasha au ni nani? Kwa sababu kweli mdada alikuwa amependeza kweli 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 kupita maelezo, na alikuwa amevaa shera vizuri kabisa on stage pale, na watu wakaanza kujiuliza labda pengine ni kweli ile ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaahidi kwa kipindi cha nyuma kwamba anaelekea kuwa na mke kabisa halali kumweka ndani, labda ameamua kuwa surprise watu wa Kahama leo kwamba tayari kabisa ameweka mke ndani, kitu ambacho kweli hakikuwa hivyo, lakini tu ulikuwa ni ubunifu ambao aliweza kufanya Diamond Platnumz. Na hii ilitokea pale ambapo alikuwa ana perform nyimbo ya Iyena. Unajua wakati ana perform nyimbo ya Iyena, kwanza the way ambavyo aliweza kuiperform, kwa sababu ilikuwa ni live band, na vile ambavyo watu waliweza kuipokea, ilikuja kuwa nyimbo kubwa sana kati ya nyimbo zote ambazo aliweza kuperform Diamond Platnumz. Na biharusi baada ya kuingia tu, baada ya kuingia biharusi on stage pale, basi kulikuwepo na vitu ambavyo vilikuwepo pale, kulikuwa na keki kuashiria kabisa kwamba ni ishara fulani ya upendo wa dhati ambao Diamond Platnumz anakwenda kuonesha. Lakini pia kulikuwa na kiti kizuri, kiti cha malkia, yani kiti fulani ambacho kinaonesha kabisa kwamba ni kiti ambacho mtu wa hadhi anatakiwa kae hapa kama biharusi. Na biharusi kweli aliweza kuketi pale na watu waliweza kushangaa sana kwa sababu tu ya ubunifu ambao aliweza kutumia Diamond Platnumz. Biharusi baada ya kutoka, watu wakaanza kujiuliza, huyu biharusi ni nani? Huyu biharusi ameenda wapi na vitu kama hivyo. Lakini hii yote ni kwa sababu tu Diamond Platnumz aliamua kutengeneza historia yake kwenye maisha yake ama kwenye career yake ya muziki kwa kuonesha kwamba ana utofauti mkubwa mkubwa sana na artist wengine kwa sababu tu ya vile ambavyo aliweza kufanya. Hem, tutazame kidogo tuone Diamond Platnumz alivyoweza kufanya maajabu yake kwenye ngoma hii ya Iyena.
Ukilala kaka mama. Umoja tena. Twende tuimbe mama. Asa kweli baba ile sana nataka kusasambua, nina sasambua, tena nina sasambua mie. Twende sasa, mmoja tu, usishushe chini, naomba nitazame.
Jambo jingine ambalo ni la mwisho kabisa ambalo liliwashangaza pia watu wa Kahama na watu ambao waliweza kutazama hii show ya Diamond Platnumz ni pale Diamond Platnumz alivyopanda on stage na soko. Alipanda Diamond Platnumz on stage na soko kabisa, akiwa na toroli, lakini pia akiwa na vitanda, vile vitanda ambavyo ni vya ngozi kabisa ya ng'ombe. Unajua, wakati ana perform nyimbo ya Lala Salama aliweza kuonesha uhalisia mkubwa sana wa maisha ambayo alikuwa anazungumzia kwenye hiyo nyimbo, kwa sababu pia alifanya live band. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliweza kuingia na soko. Alikuwa na toroli kwanza, toroli hilo ambalo lilikuwa lina madumu, lakini pia lilikuwa na vichanja, ambapo pia kulikuwepo na machinga pale, watu ambao wanauza pale sokoni, na anamwimbia mpenzi wake ambaye amemwacha huko nyumbani na yeye akaja mjini kwa ajili ya mihangaiko ya hapa na pale ili kuweza kupata riziki. Mwisho wa siku baby mama yake akaweza kufurahia kile ambacho alikuwa anakifanya huku mjini. Basi binti kama ambavyo unamuona ndivyo ambavyo alikuwa amelala kwenye kile kitanda ambacho ni cha hali ya duni sana, kwa vile ambavyo tunafahamu sisi ni vitanda ambavyo vinatumiwa na watu ambao wana maisha ya chini sana sana sana. Lakini walikuwepo machinga pia ambao wao walikuwa wanauza vitu pale kwenye lile soko, na hawa machinga basi Diamond Platnumz alikuwa anajaribu kuwaomba basi wampunguzie hata kitu, ataka kununua vitenge, na baadaye basi jamaa mmoja akawa amempunguzia, akawa amenunua vitenge, akawa amempelekea bibi mama wake kama zawadi. Lakini mpenzi wake kwa sababu tu alikuwa na muda mrefu hajamuona, hakuweza kufurahia kiivo, lakini aliweza kupokea ile zawadi, na hiyo yote ni kwa sababu tu ya ubunifu mkubwa sana ambao aliweza kufanya Diamond Platnumz. Hebu mtazame kidogo.
Basi ukilala salama baby, kama ukinikumbuka sana, ukilala baby, ukilala salama, Matatizo chuki lawama, vumilia mpenzi wangu.
Kwa hiyo tambua tu kwamba huo ni ubunifu mkubwa sana ambao waliweza kufanya Diamond Platnumz, ambapo sasa tunarudisha kwako na kusema kwamba hayo ni maajabu ambayo aliweza kuyafanya Diamond Platnumz kwenye show yake huko Kahama. Na tunajifunza kwamba wasanii wengine pia ambao wanafanya harakati zao za mziki ni lazima tuwe wabunifu ili kuhakikisha tuna produce kitu kizuri na chenye ubora zaidi, kwa sababu kitu ambacho alikifanya Diamond Platnumz hapa ni kwamba aliweza kuonesha ni kiasi gani, ni kwa namna gani uhalisia wa mziki unatakiwa kufanyika, kwa sababu tu tukisema lala salama halafu hatuoneshi ule uhalisia, basi tunakuwa hatuitendei haki pengine hiyo nyimbo. Lakini pia kupitia nyimbo ya Nitarejea pia napo kulikupo na soko pale. Alionyesha ni kwa namna gani mwanamke anamuaga akiwa anatoka kwenye mazingira ya kijijini kuelekea katika mazingira ya mjini. Vile ambavyo alikuwa anamuaga mpenzi wake pale, mpenzi wake akiwa anapika pale, anapika kabisa tena kwa jiko la mkaa, yani maisha fulani hivi ambao ni magumu sana. Sasa anatoka Diamond Platnumz kijijini kuelekea mjini, ambapo pia hajui anafikia wapi, hajui atalala wapi, hajui atakula nini, lakini tu anambembeleza na kumwambia mke wake kwamba hata watoto siku wakinililia basi emu wadanganye basi kwa vibajia, wadanganye basi hata kidogo kwa pipi, wadanganye tu kwamba nitarudi, ili mradi mimi niende nikakutafutia maisha mazuri huko mjini. Hiyo alifanya akiwa ana perform nyimbo ya Nitarejea. Wakati ana perform pia nyimbo yake ya Mbagala, aliweza kusambaza ile stage, madumu, akasambaza matorori, akasambaza, inaonyesha kabisa kwamba ni sehemu fulani ambayo ni chafu sana sana sana. Na anamwambia basi mpenzi wake kwamba unawezaje kunipenda wakati kwetu sisi ni Mbagala, sehemu ambako tukipiga hatua moja, hatua ya pili unakutana na jalala, unakutana na maeneo ambayo ni machafu, maeneo ambayo sio safi kabisa. Diamond Platnumz aliweza kuonesha wote uhalisia huo kama ambavyo unatazama sasa hivi kwenye clip hii hapa ambayo inaendelea kwenye Android yako ama kwenye kitu chochote ambacho unatazama sasa hivi. Nipende tu kukushukuru wewe muumini mkubwa kabisa na mfuatiliaji wa Mwendokasi TV kwa sababu tu ya mamlaka makubwa kinoma noma ambayo umenipa, na kwa sababu ya mamlaka haya basi na mimi mamlaka haya nayarudisha kwako, narudisha shukrani zangu za dhati kabisa kabisa kabisa. Endelea kufuatilia Mwendokasi TV, subscribe YouTube channel yetu hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele kupata notification kwa kila ambacho kitakuwa kinafuata. Let me sign out. Mimi ni Babjeli Classic.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.